Lakini ukitoka pale Kenya kwa jirani zetu wengine Uganda ambako tunasikilizwa pale Kampala Uganda 99.0, sio? Bwana, Uganda piga marufuku maudhui ya uchaguzi uliopita kwenye vyombo vya habari, mitandao.
Acha bwana.
Kaka, unataka nini sasa?
Ko
Sasa mamlaka zinasema vyombo vya habari vinavyotoa nafasi kwa watu kueleza dosari za uchaguzi huo vinafanya uchochezi dhidi ya waliochaguliwa. Marufuku.
uchaguzi ushaisha.
Uchaguzi umeisha, unaongelewa nini? Kwa nini kwanza? Ili iweje? Sababu gani?
Kwa mzee Museveni kashashinda, shughuli ishaisha, tuangalie mambo mengine maendeleo.
Shughuli imeishia hapo.
Si ndio maana yake?
Ndio hivyo, kwani kuna ubaya?
Kwa hapo maana ni kwamba Uganda hakuna tena kuposti, kuzungumza wala kuchambua.
Wala kuleta leta Wewe uchambuzi wako peleka huko.
Si Museveni alishinda, si alishinda, si ikawaje, si Bobi Wine, si akaikosi wapi, hakuna.
Hakuna. Kwa hiyo mamlaka nchini Uganda zimepiga marufuku vyombo vya habari kurusha au kuchapisha maudhui ambayo yanahusiana na matokeo ya uchaguzi uliofanyika mwezi Januari mwaka huu. Kusema marufuku tangu kumalizika uchaguzi ambao waliokuwa wagombea wamekuwa kwenye vipindi kadhaa vya redio wakielezea kile ambacho wanakitaja kama sehemu ya udanganyifu na nini, wakichambua kile ambacho kimepitia vurugu za hapa na pale na vitu kama hivyo. Basi mamlaka bana, Wizara ya Habari na Kamisheni ya Mawasiliano nchini Uganda zikasema, nisikilizeni, mwenendo huu hatutaki tena na muache marufuku kuanzia leo. Ole wako uendelee kuzungumzia. Tunaondoka mzee, unataka kuchambua?
Sitaki kuchambua.
Basi yameisha mzee, tuondoke. Tuondoke kwingine, twende DRC. Kongo imekanusha kabisa kusema kwamba yenyewe kauli zinazoelezwa inauza madini yake kwenda Marekani kutafuta uswahiba. Kumbuka kumekuwa na madai bwana kwamba DRC inauza utajiri wake mkubwa wa madini kwa Marekani kupitia makubaliano ambayo yalifanyika mwaka jana walipokutana kule, na hata Ruto alikuwepo ile mwaka jana, mwaka huu, mwaka jana.
Mwaka jana
Kwa hiyo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bwana imekanusha madai hayo kwamba imeuza utajiri wake mkubwa wa madini kwa Marekani kupitia makubaliano ambayo yalifanyika mwaka jana yakiruhusu sasa Washington kufika hifadhi yake hiyo kubwa madini na kuchukua kile ambacho wanakihitaji. Nakumbuka haya ametolewa na waziri wa madini wa nchi hiyo Louis Watum katika mkutano wa African Mining Indaba unaofanyika pale Cape Town. Na akasema bwana hakuna kitu kama hivyo isipokuwa makubaliano yale yaliyosainiwa mwezi Disemba sambamba na mkataba wa amani unalenga kukomesha mgogoro wa muda mrefu ambao uko huko mashariki mwa DRC, ndio alichosema
Trump alituambia katika kipindi anasaini mkataba, unakumbuka, na tulichambua hapa, Trump akisema kwamba Marekani itaenda kufaidika na madini ya Kongo, kwamba huu mkataba ambao tumeingia ni mkataba wa amani kama vile ambavyo yeye amejipambanua kama ni kiongozi wa amani, lakini vile vile utakuwa ni mkataba ambao unaenda kuiwezesha Marekani kwenda kufaidika na madini muhimu ya kimkakati, critical minerals, katika nchi ya Kongo, na ndio mkataba ambao unavyosema.
kabisa, na mimi nakumbuka akisema ndio
Na viongozi wote pale walikuwepo, viongozi wengi walikuwepo wa nchi za maziwa makuu, kuanzia Rais Ruto, John Lourenco kutazama Ndayishimiye na viongozi wote ambao walikuwa wanaathirika kwa namna moja au namna nyingine na mzozo wa Kongo. Na ukitazama kauli ya Marekani na hali ya kisiasa nchini Kongo, sawa, na mkataba ambao umeingia, lakini vile vile ukitazama vile vile mtazamo wa Trump kuhusu mizozo inakuonyesha wazi kabisa kwamba huu mkataba ni mkataba wa kimkakati wa Marekani kuhakikisha kwamba wanatoa usaidizi wa kiusalama dhidi ya kupata faida muhimu za kiuchumi na kwenda kufanikisha kile kinachoitwa kupelekea amani mashariki mwa Kongo. Unafahamu waasi wa M23 wamekuwa wakiungwa mkono na serikali ya Rwanda. Na serikali ya Rwanda Paul Kagame inatajwa kwamba imekuwa kama ikiungwa mkono na mataifa mengi ya wakubwa katika mgongo wa nyuma. Kwa sasa kwa Marekani kuingia frontline katika mzozo wa Kongo, maana ni kwamba sasa cha kwanza ni kuhakikisha kwamba wanaenda kufanya security guarantee, yani kufanya uhakikisho wa kiusalama, kwa sababu nafahamu madini hauwezi kuyapata Kama hakuna nini.
Morning Express. Asante kwa rafiki zangu ambaye pengine ndio kwanza kabisa mnaungana nasi. Nitafurahi mkija YouTube pale na kunachia ujumbe wenu kama tunasikilizana na kushuhudiana vizuri kabisa. Langu jina ni John Lawrence Lupokela, niko pamoja na Godfrey Mchungu mchambuzi hapa, tukitazama ya hapa na pale hasa ambayo yamejiri na kwa sasa hivi tukiangaza kwa katika upande wa Afrika Mashariki, Afrika na kimataifa. Baadaye hapo tuandikie ujumbe wako kwenye ukurasa wa YouTube pale. Tuko live kabisa, njoo tupige story kwa namna inayofaa. Ukija tu pale utaniona na kipara changu kinawaka kweli kweli. Mzee kwema?
Kama kawaida.
Kwa vizuri. Maana umenipa jina Nabii, sasa sikiota safarini sinyoe tena.
Kipara.
Jina lako wewe wanchanganya kweli rafiki yangu. Bwana, tunasisitiza rafiki zetu wale ambao wanatamani kushirikiana nasi kwenye Motisha, unaweza ukajirekodi video yako na kutumia kuhusiana na safari yako ya mafanikio, hasa kwenye kile ambacho unakifanya, si ndio? Inawezekana kuwa ni mfanyabiashara, inawezekana kuwa bana wewe sasa hivi ni msomi, lakini ulipopitia kwenye kusoma kwako mpaka ulipofanikiwa ni mtihani mwingine, sio? Basi unaweza kumtafuta Kisa Daniel kwenye mtandao wa kijamii pale, njoo sasa hivi, sio? Kisa na Sco Daniel ama John Lupokela, ukiandika tumenipata, ama Godfrey Falsafa, Godfrey Mchungu, tayari umetupata pale, unatuambia bwana, ama tumia nambari 0683 80 29 66. Passport za wakati Mchungu. Bana, Kenya inaendelea kufukuta sasa hivi na moja ya jambo ambalo linaonekana Kenya hapa, tutapita tu, ni vyama vya siasa pale nchini Kenya vimeanza sio niseme kampeni za chini chini, so kampeni si bado Mwakani na uchaguzi ni mwakani lakini inaonekana tayari watu wameshaanza kulumbana na kutafuta umaarufu ama watu mapema kabisa kuelekea kwenye uchaguzi wao.
Kampeni mwakani. kabisa,
Kitu ambacho Tanzania hapa huwa sioni kifanyika hivi mara nyingi.
Kinafanyika.
Yani bado mwaka, yani watu mna miaka miwili,
Mwaka mmoja kuelekea uchaguzi.
Watu mnaanza mapema, kuna nini kampeni kabisa zile. Kaka, sio kampeni za hivi bana.
Upo nchi gani ndugu yangu?
Kaka baba. Kwa lakini kumbuka kuna ile wanakuambia usifanye kampeni kabla ya nani?
Ngoja 2029.
Sawa. Basi bana, kumekuwa na huo mvutano wa vyama vya siasa pale nchini Kenya, ikiwemo chama kile cha ODM. Sawa bwana, huku ukisema kimejikuta katika mvutano na malumbano makubwa, hasa kwanza ndani kwa ndani, wenyewe viongozi kwa viongozi, nani anakwenda kwa namna gani, yupi, inakuwaje, lakini pia vyama kwa vyama, na huku wakipiga madongo kwa vyama tawala. Moja ya mvutano ambao umeendelea jana, tulitazama hilo, tukasikia na sauti hapa za moja kiongozi alochukua nafasi baada ya Odinga kufariki na vitu kama hivyo.
Nafasi baada ya Raila Odinga
Kwa hilo ndio jambo ambalo linaendelea Kenya sasa hivi, limekuwa jambo fulani hivi ambalo linatazamwa sana sana.